Get the whole story.
Alhamdulillahi almahmud bikulli hamdin wassalatu wassalamu ala nabiyyi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi uli fadlin wa majdin wa ala jami'i ummatihi min almu'minina walmuslimin wa alayna ma'ahum ila abadil abad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumefurahi tena kukutana katika kipindi chetu, na mada yetu mpaka sasa bado ni kuhimiza na kukumbusha vipi tutaendelea kama tulivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Waislamu namba kubwa walifunga kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, wakaweza kuwa watulivu, wakaweza kuelewa ni kwa nini wamekuwa katika nguzo hii, vile tumeishi nayo nguzo ya nne ya Kiislamu. Sasa kitu muhimu sikuwa kwamba imekuwa Ramadhani imeondoka tumekuwa free. Tuko katika kuhimizana, manake lengo kubwa la sisi kupewa kufunga katika mwezi wa Ramadhani ilikuwa la'allakum tattaqun, ni kwa sababu mumuogope Mwenyezi Mungu. Mambo ambayo mulikuwa mwaona hamuwezi kufanya, Waislamu wamefanya. Waislamu wamehurumiana, wamefuturishana, wamelishana, wameangaliana. Mambo mengi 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 ulikuwa ukiyaona yanaendelea. Sadaka zinatoka upande huu kwenda upande ule, misikiti ilijaa rehma ya Mwenyezi Mungu, watu wengi walipata kuona wamepata chakula. Sasa mwendo huu na desturi hii ambayo tulikuwa tumefundishwa katika mwezi wa Ramadhani, utulivu mkubwa ulipatikana katika mwezi wa Ramadhani. Hata siku moja hatukupata habari ya kwamba imemshinda mtu akaanguka, imemshinda mtu akapelekwa hospitali, hatukupata. Watu, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, alilolitaka Mwenyezi Mungu kuwapa njaa katika nguzo hii ya dini ya Kiislamu ambayo ni nguzo ya nne, alilolitaka Mwenyezi Mungu ni kuwasahilishia. Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba alikuwa yuwatupa kutufundisha, kutuelekeza katika kwenda kumcha Mwenyezi Mungu, alitupa njaa iliyotupa busara kwa sababu tulitulia. Mwanadamu akishiba ana fujo kidogo. Tulitulia tukaweza kuonana, nani hana, nani mgonjwa, nani ambaye ana matatizo katika lolote katika mambo ya kimaisha. Wakasimama watu kwa makundi kuona kwamba wamesaidiana, wamesikizana, wamependana. Ukija ukituona katika safu zetu za swala, hakuna ubaguzi wa yule kubagua yule, aliye tajiri, aliye maskini, aliye fukara. Hawa ni watu wote wanapatikana katika safu moja. Hakuna safu ati na matajiri watupu, ije sasa ya wale ambao ni afadhali kidogo, ndio ije ya maskini, ndio ije ya mafukara. Hapana, walikuwa watu wameshikana katika safu moja, Utapata mbegu zote ziko pale. Multimillionaire yuko kwenye safu hiyo, wa chini yake yuko katika safu hiyo, maskini yuko katika safu hiyo, fukara yule hana kitu yuko katika safu hiyo, yule ambaye ni mgonjwa lakini aliweza kusimama kuswali hakutengwa kando, aliyekwa katika safu hiyo. Ukiona kiti katika msikiti wetu tumeweka viti, si vya kukalia wabora, ni viti vya kukalia wasiojiweza. Mara nyingine katika ibada ya swala kuna kusimama, kuna kuinama ambapo ni kurukuu, kuna kusujudu. Sasa hizi kuna ambao wanaweza kufanya moja kwa moja, kuna ambao ni walemavu, kuna ambao ni wagonjwa, kuna ambao wana matatizo haya na yale, ndio wanaopewa viti. Nawaambia tena, mkiona katika safu zetu za swala tumetoa viti, si viti vya wabora, si viti vya watukufu, si viti vya wakubwa, ni viti vya walemavu, wale ambao kwa sababu moja au nyingine hawataweza kuswali na wenzi wao wakiwa hawakupata kiti. Hivyo ndivyo viti vilivyokwenda kwa watukufu hao. Na tunafunga sote. Haikuwa kwamba kuna special cases ati tajiri fulani hawezi funga, milionea fulani hawezi funga, mtukufu fulani kwa sababu ya shughuli zake nyingi. Imeanza ile aya iliyo mambo yalivyokuwa, ile aya ilianza kusema hivi: ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyote mulioweza kumwamini Mwenyezi Mungu, kutiba alaikumus siyamu, mumelazimishwa nyote kufunga. Fukara, maskini, anayejiweza, tajiri, milionea, hata awe ngazi gani, tunakuwa sote tumefunga na ibada zote tunafanya sawa sawa. Kwa hivi jambo ambalo tunataka kuliendeleza katika darasa yetu ya leo ni kwamba je, tulifikia wapi? Na kutoka Ramadhani imeondoka mpaka sasa, mazoezi ya kumcha Mwenyezi Mungu umebeba gani? Umebeba kiasi gani na unaendelea vipi? Usifanye maskhara ya kuona Mungu afaa kuogopewa tu Ramadhani. Tulikuwa katika training, tulikuwa katika ile kuelimishwa, kukumbushwa na kufahamishwa vyema. Mwenyezi Mungu akatupa njaa ili tutulie, tuone mambo yendavyo, tuone wenye njaa duniani wanasafa kiasi gani, tuone wenye njaa duniani famili zao zinaumia kiasi gani, tuone wenye njaa ulimwenguni wanakuwa na msukosuko wa aina gani. Sasa walioona na waliooneshwa na ambao wameyapitia njaa, Mwenyezi Mungu alipitisha njaa kwa kila mtu, hata ingekuwa ni nani, ni lazima afunge. Wameona watu waliozoea kula shida walizokuwa wamezipata katika kuacha chakula. Sasa Mungu alivyoweka katika dunia, ameweka maskini, ameweka kwa hikma yake, si kwa sababu ataka kuonea mtu au kutaka kumgandamiza mtu. Kwa hikma yake Mwenyezi Mungu hakutaka kutupa uzito, alitaka kutupa wepesi, ndiyo tuweze kuangalia mambo yalivyo. Tusiangalie mambo kwa dirishani, tuje msikitini tuliofunga sote tukutane, wasalihina wote wakutane, majirani wote wakutane, wazee Mahirimu na watoto wote wakutane. La'allakum tattaqun, mupate kujifundisha utaratibu wa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Sasa tumekwenda kwa hili mpaka imetupata kwamba tumeweza kupata kufaulu kwa namna mbalimbali juu ya kheri hii ambayo tumekuwa tukiishi nayo, ni mwezi wa Ramadhan, na imetupeleka kutufanya kwamba sisi ndio watu wa bora katika hii dunia. Innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya. Hili silisemi mimi, limesemwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu. Wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, mstari wa mbele, na wakafanya mazuri walioambiwa na Mwenyezi Mungu, kama kufunga, kama kuswali, kama kurehemeana, kama kusikitikiana, kama kupendana, kama kusalimiana. Nabii Muhammad aulizwa, Uislamu gani ya Rasulullah bora? Asema katika mambo aliyoyasema ni kuwapa watu chakula wale waliokosa. Upande wa pili Nabii Muhammad asema ifsha'u salam, ni kule kupita kusalimiana. Kwa sababu ya kufunga tuliona kwamba tusalimiane, tujumuike katika kheri mbalimbali. Sasa imetupeleka wapi saumu, na ambapo sasa hatutakiwi kuondoka hapo? Tumekuwa katika watu wa bora. Nini tumepelekwa na nani katika ubora? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mamilioni wako duniani wanadai kwamba wanamcha Mwenyezi Mungu, lakini kufunga kwao ni kuhepa kutupu, wamejaa. Kwa hivi innal ladhina amanu, wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu. Si kumwamini tu kwamba mimi namwamini Mungu, mimi nampenda Mungu, mimi hapana. Ukiwa umeamini Mwenyezi Mungu, ana mambo amekupangia uyafanye. Yale mambo ukiyafanya humfadhili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiambiwa asiyekuwa na chakula mpe chakula. Wayutimuna taama, tabia za Waislamu zatakaziwe ni wenye kuwalisha chakula. Miskinan, wale maskini, maskini walioko mitaani, maskini walioko ujiranini, maskini unaambiwa na Mwenyezi Mungu walishe wale chakula. Nini hikma yake? Hikma yake, waliokaa na njaa watakaa, watachoka. Wakichoka, victim number one ni wewe ambaye uko nacho mfukoni, uko nacho nyumbani, uko nacho garini, uko nacho. Wewe ndiye utakayevunjiwa, wewe ndiye utakayeharibiwa, wewe ndiye utakayeibiwa. Sasa janga hili limekuwa ni janga la ulimwengu mzima. Matajiri wakishashiba, they don't care. Nani? Nabii Muhammad amekwenda mpaka kuamrisha kwamba yule anayekutumikia nyumbani, yule anayekutumikia wewe. Kuna watu ni mabwana wakubwa sana, nyumbani chakula hakiekwi mpaka wao waje, na hakiondolewi mpaka wao washibe. Hii ni dasturi ya wakubwa. Mtume Muhammad ataka kuiondoa tabia hii. Kuna mtu amekupikia chakula lakini hana ruhusa ya kukila mpaka ule wewe na ushibe wewe. Yeye utampa shilingi 30 za kwenda kuangalia unga na kwenda kuangalia dagaa. Sasa Nabii Muhammad amepanga mpango ya maskini ale kwanza kabla ya tajiri aliyemiliki chakula. Vipi?
Nabii Muhammad asema yule anayekupikia, yule anayekuandalia, ambaye ni mtumishi au ni muhisani au whatever, mtu amsaidia, akija kuweka chakula, chukua mkono wako uchukue tonge umlishe yeye kwanza kabla ya wewe, kwa sababu yeye ameshinda na njaa. Shughuli zake za kwenda kukutafutia wewe utakachokula kimempa safari nyingi sana. Ameingia kwa masoko ya nyama, ameingia kwa masoko ya tembe, kina mchele, kina maharage, kina nini, ameingia katika masoko ya mboga wewe mpaka kuiona ile imewekwa vile ilivyo, imetafutwa na mtu aliyekuwa na juhudi sana ya kutafuta hivyo vitu. Pesa zako hazikuweza kutambaa kwenda, zilichukuliwa na mtu kwenda kununua na kuleta. Sasa Uislamu kheri yake ni kwamba wayutimuna taama, usizubae. Ukiilisha, ukiambiwa ulishe mtu chakula, humlishi Mungu, unamlisha mtu ambaye kwa kutokula ukidharau atakumaliza. Dunia imejaa visa hivi, sina haja ya kuvieleza mimi. Ukisoma magazeti, ukisikiza taarifa, ukisikiza, huwezi kukosa visa hivi. Mifugo yenda, kuku waibiwa, mayai yenda, wa hivyo. Sasa wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi. Tuende vizuri Waislamu kuisikiza hii. Waislamu sifa zao za kimsingi ni wale ambao wanawalisha wengine chakula ala hubbihi, pamoja na kwamba yeye mwenyewe kile chakula ana hamu nacho sana, anakipenda sana. Usifanye ni makosa makubwa katika Uislamu, unless iwe ni umaskini au ukosefu. Lakini usifanye kwamba kuna katika hii dunia watu wakula vyakula vizuri na kuna watu wakula chochote. Uislamu umekataa fikra hiyo. Mtume amekataza kuona kwamba hata sadaka unaoitoa unakwenda tafuta chakula dhaifu, huwezi kutoa sadaka chakula kama chako. Uislamu umesema no. Tabia ni gani? Wayutimuna taama, Waislamu ni wale ambao wanalisha wengine chakula ala hubbihi, pamoja na kwamba wao wenyewe mate yanawatoka kukitamani chakula chenyewe. Umetoka kazini, ukija ile harufu ya nyumbani kwako inakuletea habari, leo kumepikwa nini, leo kumeandaliwa nini. Wasikia hata kuvua nguo ni kuchelewa, kuvua koti ukaliweka, unaona ni kuchelewa, unakimbia mezani. Sasa tulivyojifundisha, tukitaka kuijua ibada hii mpaka uwe mfungaji. Ikiwa we si mfungaji, utawateza shere watu. Lakini juzi ulipokuwa umefunga, uliiona dhiki ya kiu, uliiona dhiki ya njaa, uliiona babaiko la kukosa. Hata kama ilikuwa ni chako, lakini uliambiwa na Mwenyezi Mungu, chakula hiki wakati huu hakishikwi na wewe. Kwa hivi linalotakiwa ni kwamba tuwalishe wenzetu, tupate amani za usingizi, tupate amani za utulivu, tupate amani za tenda kazi zetu. Au hii gari yako unaoipenda, wakati waihitajia utakuja tai imeenda. Hii gari unayoipenda utakuja yule mwizi alipotoa taa ya gari yako hakwenda kuipeleka nyumbani imsaidie kumuonesha penye kiza, ameichukua kwenda kuiuza kwa sababu ya njaa ilipofikia hana namna, na wewe hukujali njaa yake. Uko uongozi na balaa za namna hii. Wamepanga watu kwamba wale wenye madaraka ndio walaji wa vizuri vyote, wale wasiokuwa na madaraka ni watu wa kula chochote. Uislamu wasema wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi, wenye imani za kisawasawa ni wale ambao wanakitoa chakula kuwapa wengine, pamoja na kwamba wenyewe wana haja nacho sana. Miskinan, kumpa maskini, wayatiman, na kumpa yule ambaye amekosa wa kumlisha kama wazazi wake, na kuwapa asiran watu mbalimbali ambao wako mijini. Asiran aweza kuwa ni refugee aliyetoka nchi nyingine, lakini sisi tuna maasiran wa kutoka mitaa jirani, tuna maasiran wa kutoka miji jirani, tuna maasiran wa kutoka sehemu jirani. Wamemiminika, namba ya mji imekuwa kubwa, unajifanya huelewi. Ni mtu yule amekuja tafuta, hata kama ni kibarua cha kufua nguo za mtu. Amekuja mtu ameweka meza ya kupiga viatu rangi, si viatu vyake. You never, huwezi kupata yule amepiga viatu vyake rangi, viatu vya yule na vya yule. Yule amekuja kuchimba, yule amekuja kutengeza mfereji, yule amekuja kutengeza stima, yule. Hawa wote ni watu ambapo Uislamu wasema wayutimuna taama, wawe wakilisha watu ala hubbihi, pamoja na kwamba kile chakula wao wenyewe bado wanakitaka, lakini toa kumpa maskini, kumpa yatima, kumpa asir, kumpa mkosefu wa kazi, kumpa mtu ambaye ana mazingira ya tabu katika maisha. Sasa likifanyika hile nini? Likifanyika hili, sote tutalala kwa wakati ufaao. Kuna watu walala, kuna watu waamka. Ule wakati wewe waona ndio wakulala, wakati wameichukua hiyo time, kwa kuwa for sometimes utakuwa huna fahamu mzuri, waweza kupita kwa dirishani, waweza kupita kwa uani, waweza kupita kwa hivi, lakini wachukue wapate, wende nacho. Hikma ya Mwenyezi Mungu ni kwamba juanani, fahamianani, pendanani, kuweni kitu kimoja. Tutapendana, tuko wapi? Kwani sisi tuko stadium pamoja? Ile swala tano, zile swala tano zilizoamrishwa kuwa lazima kwa maskini na matajiri. Tajiri inaenda msikitini na maskini yuwaja umuone. Tajiri inaenda msikitini na fukara yuko njiani yuwaja. Tajiri nenda msikitini na yatima yuko katika safu yako amekuja. Hizi ni hali za kuangaliwa. Mtume Muhammad wakati mmoja amepiga salamu ya swala, amemaliza kusali, ameruka, amepita, ambao desturi ambao alikuwa hafanyi, ameruka watu pa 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 pa, nyumba zake zilikuwa karibu, ameingia ndani ya nyumba yake akatoka. Masahaba amefanya wasiwasi, kuna nini? Mbona mtume ampata fadhaa ya kwenda haraka namna hii? Lazima kuna jambo, lazima kuna jambo. Mara Nabii Muhammad ametoka, ya Rasulullah, tumfanye wasiwasi, mbona umeondoka mbio? Kuna jambo baya, kuna jambo matatizo? Amwambia, nilikuwa na sadaka nyumbani ambayo natakiwa kuitoa, niliogopa nisikae sana, nikapata mazungumzo yakanisauzisha, nikapata kesi ikanisauzisha, nimekwenda kuitoa nshawapa ndio kwa nikitaka kuwapa. Salamu alaikum.
KTN News. Get the whole story.